Mwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena baba? Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja, ana
Afande Maumba,
Habari yako?
salama.
Makoti yuko wapi?
Kiukweli kaka Makoti toka siku ile nilivyokuja kumchukua, alirudi nyumbani asubuhi sikumkuta.
Unajua nyinyi mnatufanya kama sisi hatuna akili. Kitu ambacho hamjui, sisi tunajua kila kitu kuhusu nyinyi. Tunajua Makoti anashirikiana na Baba Yaga kwa ajili ya kufanya dhulma na kutapeli watu mtaani. Hicho kitu tunakijua tayari. Kwa hiyo ukae ukijua serikali ina mkono mrefu sana. Popote alipo Makoti tutampata tu. Na tunajua tukimpata Makoti ndio tumempata Baba Yaga. Tukimpata Baba Yaga ndio tumempata Makoti.
Afande Maumba, unachomaanisha kwamba kaka Makoti anashirikiana na Baba Yaga?
Ndiyo wanashirikiana.
Nimejaribu kumwangalia afande kona zote za huu mtaa, sijafanikiwa kumuona.
Sawa. Uwe na siku njema. Ndio.
Mbona simu zangu pokei Basili?
Nilikuwa niko naendesha pikipiki na ndio maana nimeshindwa kupokea simu yako.
Muda wote huo?
Si unajua ukiwa unaendesha pikipiki. Lakini vipi, mbona simu nyingi sana? Kuna nini?
Maskari leo alikuja na Afande Maumba. Inavyosemekana kaka Makoti anashirikiana na Baba Yaga. Lakini ninachoshangaa sikuwahi kumuona kaka Makoti anashirikiana na Baba Yaga. Ninachojua mimi kaka Makoti anashirikiana na Mkango na Mwajuma Kome kwenye utapeli.
Basi sawa. Tajitahidi siku hii ya leo kwa kadri ya uwezo wangu nimtafute Makoti kwenye simu ili tuangalie tunafanyaje.
Sana nimekuelewa.
Basi usijali. Naifat, uko sawa? We Naifat, mbona kama uko sawa?
Niko sawa Basili. Kuna kitu nilikuwa nawaza kuhusu kaka Makoti na Baba Yaga. Kama ikitokea kweli anashirikiana na Baba Yaga itakuwa ni tatizo kubwa sana kwetu, na safari hii hatuweza kutoka.
Lakini sura yako inaonyesha uko sawa hata kidogo. Lakini acha niende kwenye mahangaiko yangu. Nikirudi nikuchukue nikupeleke hospitali, kacheki afya yako. Na kuhusu swala la Makoti nilishakwambia usijali. Utajua ninafanyaje. Sawa?
Kwenye swala la hospitali mi naona ni hali ya hewa. Wewe huoni hivyo? Yaani ni hali ambayo inajitokeza tu.
Yaani hakuna kitu ambacho kinaonesha uasilia wa mtu kama sura na macho. Sura yako na macho yako yanaonyesha kabisa uko sawa. La umuhimu ukapime kwanza afya yako tuangalie uko sawa au vipi.
Sawa, kama itatokea nitakupigia simu ili uje kunifuata kama alihitaji nyingine.
Ah, wewe usijali, ngoja mimi niende zangu hivi. Alafu then twende hospitali.
Sawa.
Hongera sana kwa sababu vipimo vinaonyesha mkeo ni mjamzito kwa sasa.
Asante sana.
Kwa mujibu wa vipimo vinaonyesha kuwa ujauzito wa mkeo una wiki 2 kwa sasa.
Samahani dokta. Mimi na mke wangu tuna takriban mwezi mzima sijakutana naye kimwili. Sasa hii imekaaje kitaalamu? Mimba ya wiki mbili.
Kwa vipimo inawezekana, kwa sababu mimba bado ni changa. Inawezekana kama unavyosema ina mwezi mmoja, ama inawezekana kama navyosema mimi kwamba ni wiki 2. Vyote vinawezekana kwa sababu mimba bado changa. Kwa hiyo cha msingi wewe endelea kuishi naye, jaribu kuilea hiyo mimba.
Naifat, unanisaliti.
Unaongea nini Basili? Mimi niko na wewe hapa muda wote. Niende wapi? Kama umenichoka unanitafutia sababu, ni bora ukaniambia mimi niondoke.
Sio sababu, ila nina maana yangu kubwa sana kuuliza. Na ninaamini hiyo maana yangu unaifahamu. Nini kinaendelea?
Ile ya mara ya kwanza ya mimi kubakwa ilikuwa ni bahati mbaya, lakini ya sasa hivi ni kweli, ni ya kwako.
Naifat, sawa, najitahidi kuelewa, lakini kama kuna kitu chochote kinaendelea na unanificha, sitakuacha salama. Ulikuwepo wapi?
Na kwa nini napiga simu yangu upokee?
Ningekuwa nimeisikia ningepokea, lakini sijaisikia.
Haujasikia simu yangu? Nilishakwambia hiyo tabia ambayo umeianzisha ukiendelea nayo nitakuwa nakupiga kila siku. Huwa sipendi dharau. Na chengine, kuanzia leo marufuku kutoka bila mimi kuruhusu. Marufuku kwenda kokote. Sijui umenielewa? Samahani sana. Huenda nilikuwa na mawazo kidogo ndio maana nimekupush. Naomba unisamehe.
Hapana, mimi ndo nimekukosea, nisamehe.
Hapana, mimi ndo nimekupush wewe. Na kama umeumia ndio maana nimekuomba msamaha. Naomba unisamehe sana.
Aya, sawa, asante.
Naitwa Basili Silibasi. Wanapenda kuniita Basili. Sijui naitwa.
Mimi naitwa Mary.
Wow. Una jina zuri sana.
Asante.
Sawa.
Haya, mimi naenda.
Bila shaka leo umekuja kwa ajili ya huduma, si ndio? Usiwe na hasira bana, upendezi.
Mara zote nimeshakwambia kuwa maisha yanabadilika. Basili huyu unayemwona hapa tofauti na Basili huyu ambao umemzoea. Debora, nataka nifahamu kitu na uniambie ukweli. Nilikuomba hifadhi mtu apumzike ili aweze kupumzika, au nilikuomba hifadhi ya mtu umfanyie hicho ambacho umemfanyia?
Kuhusu nini? Mbona mimi sielewi chochote?
Kwa hiyo najitia uelewe chochote. Yaani chote ambacho umekifanya leo nataka nikifahamu. Alafu kile nilichokisoma chote kiko sahihi, na Debora unaonekana unahusika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Nataka uniambie ukweli ili nisikuoneshe rangi yangu nyingine na nisije nikakufanyia kitu ambacho majirani wako watakushangaa. Niambie ukweli, nini umemfanyia mwenzio na unahusika na nini katika hili?
Mimi sijui chochote.
Debora, usinichanganye. Debora, nitakufumua. Nitakuja nitakuletea nzi mwanangu. Alafu mimi mwenyewe unanijua akili zangu ujue. Nataka nifahamu kitu kimoja tu. Niambie nani ambaye amehusika na hilo jambo. Nataka nimjue huyo mwanaume ili nikamalizane naye tu.
Lakini mimi hakuna ninachokijua basi.
Twende kanipeleke. Twende kanipeleke.
Karibu.
Asante. Samahani. Kuna mzee nilikuwa namuulizia. Nimeelekezwa anaishi maeneo haya. Anaitwa mzee Jambwale. Sijui utakuwa unamfahamu.
Mzee Jambwale? Mimi simfahamu, lakini hata hivyo mimi ni mgeni. Lakini mbona sikuwahi kusikia jina kama hilo? Basili eh?
Bila shaka ni Mary. Mimi nakukumbuka. Basi asante sana. Acha nimtafute huko nyuma, huenda naweza kanipata.
Ah, sawa. Karibu.
Asante. Hayupo. Kwa maana hiyo umenichukulia mimi ni mtoto sana, si ndio? Umeniona mimi mjinga sana mpaka inapelekea unanidanganya. Unasema anaishi pale, yuko wapi sasa? Mbona yupo pale? Debora, mimi nimeshakwambia nitakuonesha rangi ambayo hujawahi kuiona katika maisha yako. Nitakuja kukufanyia kitu hafu ukabaki unanichukia katika maisha yako siku zote. Hebu niambie ukweli. Anaishi wapi? Na ni nani?
Sikia basi, nakwambia ukweli. Amosi anaishi hapo kweli kabisa. Na kama umekuta mtu mwingine, basi labda itakuwa ametoka au amehama. Naomba unipe siku moja tu ya leo nifuatilie kama amehama au alikuwa ametoka. Naomba tu siku ya leo, kila kesho nitakupa majibu. Nakuomba kwa hiyo.
Debora, nakwambia kwa mara ya mwisho. Mpaka ifikapo kesho. Mpaka ifikapo kesho. Nataka majibu ya kila kitu. Nataka uniambie ukweli wote. La sivyo nitachokuja kukufanya wewe utanichukia katika maisha yako yote.
Binti, nimesikia mazungumzo yenu yote baina ya Basili na Amos. Ni nini kinaendelea pakati?
Labda umesikia vibaya dada. Mimi na Basili tulikuwa tumuongelea Amosi kabisa. Alikuwa anamuulizia mtu mwingine tu.
Unanifanya mimi chizi, si ndio? Sikia binti, wewe unijui vizuri mimi ni mtu wa aina gani. Usitaki nikakuonesha upande wangu wa pili ulivyo. Naomba uniambie ukweli wote kabla sijakubadilikia.
Dada, nimekwambia mimi na Basili tulikuwa tumuongelea Amosi. Tulikuwa tunaongea vitu vingine tu. Mbona unalazimisha?
Unasemaje? Wakati nimesikia kila kitu mchukua mnaongea, eh? Alafu nakuuliza unanikatalia. Wewe binti. Nitakupasua. Mimi sio Basili, mzungumzaji sana. Mimi ni mtu wa vitendo. Naomba uniambie ukweli wote.
Sawa, nitakwambia. Na mbaya zaidi, yule binti tayari ni mjamzito. Na hicho ndio kitu kinachomfanya Basili anakuwa na hasira sana juu ya Amosi.
Sikia binti, kwa mujibu wa maelezo yako, ni dhahiri shahiri kuwa umenikosea pakubwa sana. Sikia, naomba unipeleke kwa Basili.
Hapana. Siwezi kufanya hivyo.
Naomba unipeleke kwa Basili. Wewe, twende bwana wewe.
Tayari tumeshafika. Ni pale. Ila nakuomba dada, usinitaje. Usimwambie Basili kuwa mimi ndo nimekuonyesha nyumbani kwake.
Usijali, ondoa shaka kabisa. Ila sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Sihitaji mazungumzo ya kwangu mimi na wewe umwambie mtu yoyote yule. Yaani nikimaanisha sihitaji umwambie Basili wala Amos. Naitwa Mary. Naomba namba zako.
Naitwa Deborah.
Unaweza ukaenda.
Mary, imekuwaje mpaka sasa hivi uko hapa?
Unajua ulivyokuja pale nyumbani nilikuona kabisa kuwa haupo sawa. Kwa sikuwa na budi kukufuatilia nyuma nyuma ili kujua nini ambacho kinachokusumbua.
Ah, hapana. Shida yangu kubwa ilikuwa ni kumtafuta yule mzee, lakini naona jitihada yangu imegonga ukuta, sijaweza kumpata.
Basili, mimi sina shida yoyote. Eh? Unaweza tu kuniambia, nitakusaidia kivyovyote vile.
Ah, hakuna kitu Mary, na kama kungekuwepo mimi ningekwambia tu. Nikufiche nini Mary? Hamna jambo lolote ambalo. Shida yangu ilikuwa ni yule mzee tu, ila kwa kuwa tayari nimeshamkosa haina jinsi.
Ah, sawa, lakini ukihitaji msaada wangu muda wote, mimi nipo tayari kukusaidia kivyovyote vile.
Unaweza ukanipa namba yako. Ah, asante. Mimi naenda basi.
Sawa,